One TV. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, na kwa siku ya leo niko na mgeni ambaye tutakwenda kuzungumza naye masuala kadha wa kadha ya siasa. Ni Daktari Lily. Karibu sana ndani ya Baraka1 TV.
Tunashukuru baba journalist.
Nafikiri ni mara ya kwanza tunakutana ndani ya kipindi Meza Huru, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya siasa na wanasiasa.
Ndiyo, ni mara ya kwanza.
Kuna watu wako kuangalia sasa hivi, lakini wengi hawamjui Daktari Lily ni nani. Huyu ni nani haswa? Historia yako fupi ya maisha.
Historia fupi, Dr. Lily, Mama Lily ni docteur munganga mwenye alimaliza masomo ya medicine, ndio tunaita medecin. Mie nilizaliwa Mbuji-Mayi. Niko na bapatia hii historia muelewe kama Kongo mzima ni yangu. Mi nazaliwa Mbuji-Mayi, mi nakomalia Kinshasa, pia province ya Kongo Central. Tulitumika kule muda mrefu. Mi namaliza masomo primaire ilikuwa Kinshasa. Primaire, tangia primaire mpaka universite yote ilikuwa Kinshasa. Sa nikaolewa, hii vya makazi njo tukafika Bukavu. Bukavu tulieneza miaka 7, nitumika ku Skyborn na pia nikatumika pale kukopera ya zamani. 2015 niko huku Uvira na pia mwiyo kazi ya kinganga nikatumika ku baki hospitali ya Bakimbanguiste.
Okay. Yani kwa historia fupi, Daktari Lily wewe ni mwenyeji wa Kasai, Mbuji-Mayi.
Mie bazazi ni Bakongo Central, me nilizaliwa Mbuji-Mayi.
Mbuji-Mayi, umekomalia Kinshasa, umesomea Kinshasa na sasa hivi wewe ni daktari.
Ndiyo.
Hapo hapo nikigusia hapo, kuna ukiwa kama daktari, ni kitu gani ambacho wananchi wanakuzunguka washafaidika nacho kutoka kwako kwenye taaluma yako ya udaktari?
Mie muhii kazi yangu ya kinganga minatumika en tant que généraliste. Donc généraliste sina spécialité fulani fulani, niko spécialiste na mi napokea bagonjwa yote yenye iko mu niveau yangu ya en tant que généraliste. Pale tunahusika na bagonjwa bote, toutes les catégories, batoto tunatumika na bamama pia bazee. Kenye bagonjwa yangu banafaidika
Sio wagonjwa tu, watu wote ambao wanakuzunguka ukiwa kama daktari.
population benye bananiyua sa daktari banakuya sa kila mutu, mina bambia kila mutu kenye iko na problème ya santé akikuya niona objectif tuko nasaidia watu babakie na afya mzuri. Afya mzuri unamsaidia na maconseil pia maconsultation. Bananiita ku telefone, unakuya kunyumba, unanifata ku hopital, vraiment utanipata na tutazungumuza, unapata solution ya problème yako mungambo ya santé.
Naam. Tukizungumzia swala la udaktari tuweke pembeni, tugusie kidogo. Nimesikia kwamba umejikita kwenye siasa pia.
Ndiyo.
Umeingia kwenye siasa. Labda kwa nini uambatanishe udaktari na siasa? Nini kilikutuma uingie kwenye siasa? Kwa nini uchanganye siasa na uganga?
Ndiyo, mimi naichanga parce que ce n'est pas incompatible. Niko toujours nilibambia kama souci yangu kila siku mimi napenda nikuwe karibu ya watu, kusaidia watu.
Ni kusaidia watu. Kwa maana hiyo lengo lako kuingia kwenye siasa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Sa mi naingia hapa saa hii, mi naona kupita voyant tout ce qui se passe, unaona gisi mutu anateseka parce que la santé, la scolarisation ni bitu byenye ni ma ABC ya maisha, ma priorité. Santé haiwezi kuwa kitu ya nguvu. Mutu kama anagonjwa anapashwa accéder mu santé, a retrouver santé yake juu imsaidie aendelee na kutumikia inchi na acontribue ku maendeleo. Sasa mie niliona muiyo ngambo, niko munganga, mi nasaidia pia, tunapenda tusogee, tuende mbali kutetea mwanamke surtout et puis toute la population.
Eske daktari, huoni kama hii itakuweka mbali na wale wananchi ambao walikuwa wanahudumia, kwa sababu une fois élu kama député unaweza ukasahau masuala ya nani ya wagonjwa na ukaingia kwenye siasa.
Na bagonjwa yangu.
Tunajua siasa Kongo gisi inaenda, na wanasiasa, mtu ukishakuwa pale unasahau mambo mengi sana.
Ndiyo.
Huoni kama hii itakuweka mbali na wananchi?
Mie mi sione kama itaniweka mbali juu médecine yenye tuko nafanya, ndiyo tuko na macentre hospitalier sai sitakuwa tena permanent ku hôpital, mais au moins mwenye kote kwenye benye bananiyua kukanisa, kunyumba kote kwenye bananikuta banayua ni daktari, consultation na mi naleta solution yenye mtu anapenda. Avec les hommes, c'est huyu tia pale, mais avec les femmes banaongeza bya mingi mingi. Atulombe kama mututie gratuitement, c'est tenant compte ya méritocratie, mais au moins ne pas chosifier la femme, chosifier pardon, muone kama ndani yake muko kitu, elle peut faire quelque chose. Ah, donc hiyo njo tuko napigania surtout. Sasa loi zitafika ye kama hakuna benye batapropose wala benye batasemea ule mwanamke. Njo tunaenda sur terrain, tuko namwambia aparticiper parce qu'on ne peut pas faire quelque chose sans la femme. Il faut ye naye ajiimplique, kisha anatuma bengine banaenda kumutetea juu ya baloi fulani fulani. Tutapropose gisi nilisema hii ya parité déjà basha bisema, mais tungali tuna sema tena parce que hatuyakuwa complètement satisfaite.
Wanasemaga kwamba wanawake wengi wanaogopa kujitosa ili kupambana na wanaume, na ukiangalia kwa katika huu mchakato wa uchaguzi wanaume ni wengi sana, wanawake ni wachache.
Ndiyo.
Huogopi kwamba wanaume watakufelisha, watakufanya ushinde, kwa sababu wanaume ndio wana sauti kubwa? Huogopi ile swala?
Mie siogopi juu c'est question ya sensibilisation. Gisi nilisema zamani, mwanamke aliyua kama mie ya politiki sitaingia, tunaachia banaume. Njo maana muko naona abo déjà biko shosho basha bizowea, mais kwa banamuke inakuwa saa ni mwanzo. Njo maana siogope, tungali na sensibiliser bamama bopeke bajielewe, balamuke kwenye biko kama biko na ile pouvoir tunabaita quatrième pouvoir. La femme, c'est une pouvoir. Anasema éduquer une femme, c'est éduquer une nation. Njo tuko naenda, c'est question seulement aelewe, na tunayua kama atalamuka na basha anza lamuka. Njo tunaona leo mie minajidécider ni ingie mu politique juu ya kutetea bamama na kutetea nchi mzima, juu siko tu pale juu ya bamama, ndiyo niko mama parce que il faut qu'il y ait des mamans qui connaissent les dossiers des femmes pour mieux plaider. Njo niko pale na défendre aussi l'intérêt de toute la population.
Et alors madame, nakupatia dakika moja uweze kuongea na raia ya Uvira na wamama wa Uvira, vijana, wazee, una neno gani?
Ah.
Tayari umegombea, unawaambia nini kutoka kwao ambacho wewe unataka wao wafanyie?
Mie ni Dr. Lily, mutusapoti twende juu niko mtetezi wenu, mi peke sitawezi. Mukuye muniunge mkono, tuko pale juu ya kutetea population ya Uvira muzima. Bamama, saa inaenea, tulamuke. Tulipita saa ya mingi kumafiga, saa inaenea, si bamama tulamuke, tuingie juu ya kutumikia nchi yetu. Bamama Bakristu nabo banasema kama politiki ni ya benye abayui Mungu. Hapana, tulamuke. Esther alikuwa mama Mukristu, mais pia alitumikia nchi yake.
Daktari, nakushukuru sana na karibu kwa mara nyingine tena.
Merci beaucoup.
Asante, nafikiri tunafunga huu ukurasa katika meza huru. Kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa niko na Daktari Lily, ni mmoja kati ya wanamama wa shoka ambao wamejitosa katika kinyang'anyiro cha ubunge wa taifa, na tuelekea kwenye uchaguzi. Wananchi wana mengi ambayo wanastahili kufanyiwa, na mmemsikia daktari kile ambacho alichozungumza kutoka kwenu. Nyinyi ndo majaji ambao mtajaji kama daktari anastahili hii nafasi ambayo anaitaka, mpeni nafasi aweze kusaidia community nzima ya Uvira na nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Kitu pekee ambacho unaweza kufanya ili kutupa nguvu na kufanya video hii izunguke dunia nzima, tafadhali sana subscribe Baraka1 TV, na pia tembelea peji zetu zote za Newsome Voice, utakuta Newsome TV, Newsome FM, B1 FM na pia magazeti yanatoka kila wiki. Asante sana.